Huko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV, ikiwa ni tarehe 9 za mwezi wa 3 2026, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Pani Nyiragongo, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wachukua maeneo ya Kazinga baada ya kuyapoteza wiki iliyopita. Kivu ya Kusini, mapigano yaendelea kati ya M23 Twirwaneho FARDC wazalendo huku milima ya nyanja ya juu. Katanga, uasi ulioanzishwa wazimishwa na kupigwa vibaya mno huku maeneo ya Mitwaba, tarafani Mitwaba jimboni ho Katanga. Upande mwingine, wazalendo waliotoka na Kabido wakubali kuungana na FARDC huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Na pia rais wa Marekani Donald Trump asema kiongozi mpya wa Iran hatodumu kwa muda mrefu. Na msikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kulindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kuendelea kulike Baraka1 TV. Na tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya jimboni Kivu ya Kaskazini, tarafani Nyiragongo, ambako mapigano yameripotiwa makali kati ya wazalendo FARDC wakitwangana na magaidi wa M23, huku serikali ikichukua maeneo ya Kazinga na raia wa Goma wakiwa tayari kupokea wazalendo na FARDC jijini Goma. Mapigano makali yaliripotiwa maeneo ya tarafa la Nyiragongo baada ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakishirikiana na wazalendo wakitwangana vikali na magaidi wa M23. Silaha nzito nzito na nyepesi zimekuwa zikisikika katika hayo maeneo, huku yakiwajaza hofu maelfu ya wananchi ambao wanapatikana katika tarafa ya Nyiragongo na vilevile jijini Goma, ikiwa ni karibu kwa uso na uso. Ripoti kutoka katika hayo maeneo zinasema wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mapigano makali wamefanikiwa tena kuchukua maeneo ya Kazinga ambako walipoteza wiki kadhaa wiki iliyopita kutoka mikononi mwa magaidi wa M23. Kutokana na moto uliokuwa upande wa FARDC na wazalendo, magaidi wa M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda waliweza kukimbia na hivyo kufanya maeneo hayo ya Kazinga kuweza kuingia mikononi mwa FARDC pamoja na wazalendo. Kuweza kukamatwa kwa Kazinga kunaleta matumaini mapya na pia kuweza kuwaweka morali wazalendo na FARDC kuzidi kusonga mbele zaidi ili kuweza kukomboa watu wanaopatikana ndani ya jiji la Goma. Kwa sasa jijini Goma, wananchi hiyo siku ya jana ya Jumapili tarehe 8 waliishi katika wasiwasi mkubwa, lakini wakiwa na matumaini ya kusubiri nini kinachokuja huko mbele. Maana tulizungumza na baadhi ya raia jijini Goma, wako tayari kabisa kuwapokea wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka jijini Goma kuna taarifa ifuatayo.
Hapa ni ndugu wenu, niko hapa Goma tena. Sai tunanja sikia mabombe sai ziko zinapiga, mtombee, hatujue kama tena vitu vitakuwa namuna gani. Ae, sai bombe ziko zinapiga tunazisikia, maake vita ishasogea tena karibu. Mimi niko hapa Goma, hapa kwa Espanyi karibu na Buhene. Mwenye anajua Goma anajua Buhene na anajua Espanyi. Niko mkartie Espanyi pembeni ya Buhene hapo. Tunanja sikia sai mabombe ziko zinapiga tunazisikia. Aya, njoo mtombee tena, tujue kama nini njoo inataka kuwa tena hapa Goma.
Population ya Goma hiyo iko tondo na furaha na kusema kama inasubiria FARDC na wazalendo kwa shangwe kubwa. Yani wako ndo kumagu, na yani tunaweza nikasema wako ndo wanasubiria sana kwa hamu kubwa wafike juu bo. Kuna wengine tu wa vijana tu humu mwingine kuna watu tu unafika kwenye piko group ya watu Mnaongea nao mara mawili matatu, nasikia nakwambia bwana baibu bashafika tu hata Mgoma, bako mu Mgoma aba jamaa hawayapenda tu kujionyesha tu wazi, lakini bako déjà. Maana ile furaha furaha tu yenye unakuta mtu yuko natunga habari yenye haiyakuwa, mimi anapenda itunge kama déjà ilishakuwa juu ya kuogopesha hawa bwana. Ndio kwa maana nakwambia kama maana tu watu wako ndo mafuraha na kuchunga tu ile opération zifanyike tu kwa maana hata sasa population inaweza penda hata sasa leo leo barobi basirudie tena nyuma, babita na kamata tu mwingine ya Goma. Juu kwa sasa watu wote bako wanasikilizia na kuulizana, bwana unasikia kule banakuwa wapi, banakuwa wapi, ile kusema bako nachunga kwa furaha sana. Yaani wanasema ikiwezekana kama wanafika hata leo, ewana wanaweza kuwatandikia vikwembe ndio wakatembelea juu ni furaha yenye watu wako wanachunga kwa siku kwa hamu kubwa sana. Yaani kila mtu, yani ile wakati wangali hapa jamaa wangali wanaingia, walikuwa kuta watu wa moya, si tuko watu wetu ya Uvira hatuwezi furahia kuona mabêtises hivi. Sasa tuko naingia maligala ya wenzetu, unasikia ba moya ba Mungu jumu mnaishi ba Rwanda ba mingi sana. Unasikia wana féliciter hapa jamaa, oh hawa bako nguvu, baliingia nini? Wale mawakati. Mais kwa leo hivi na Rwanda na nani bote bashabachukia hawa watu. Kila mtu basha wachukia. Na ndio maana wanakuwa nalia sana FARDC ifike. Ya, ifike juu bagomboe. Juu leo hii kwanza kwa leo makompani zote za nani za sécurité naweza kama ulishaka jua ulijua ile habari sijui, bali bafungiaka bali balombaka se bapane bajiadhérer kwanza kubanki kwenda kujiadhérer ku gouvernement yabo na $50,000, na chaque fin du mois batakuwa banatoa $25,000 ya kama vile taxe. Kupitia sasa ile ikaleta sama mikorogano, maki makompani za mingi zikafunga hivi, makompani zote za Mgoma ziko tumika mtenue civile, hakuna za kompani mwenye iko na vala ase tenue au ijioneshe wazi. Mabiro zimoja za makompani zenyewe zilikuwa zinajulikana sana, balinda saccager, balinda ndo kusaccager ile mabiro, magari zao zenyewe walikuwa kwa ile malogo ya masécurité balizivushaka, zimwe walizibebaka wakazivusha Rwanda, na zingine wenye walikuwa na napata ile mabari mapema wanavuta vuta manani ile malogo kwa magari na kuchanger marangi ya magari. Ndio kwa maana watu wote sasa ni kwa leo juu unakuta kwanza mukami Kami na yala inayala kama ba Rwanda wa mingi, na ile kompania ya Kami wanasema ilijua akili hawa watu mzuri sana, na bakuwa najua kama Kami nayo wanaweza ifungia hivi, na Kami nayo haitumiki, bako natumika ndio masystème tu mkitenisi vile vya vile, maana malogo kwa malupango tu bashaka ngolo. Sasa ndio maana population iko na ile furaha na kusema tu bwana, tushateseka sana, tushachoka, maana tushachoka, bafike tu hata sai njo attente watu wote wako nayo sai Mugoma. Juu hata huu mwingine balikuwa wanajionekana onekana sana kupita pita kwa mabutiki kuzoza mavitu, mais hawaonekani mwezi masiku ngapi hivi alikuwa wanaonekana onekana tena tuika bashavula mateni atuika vikwai. Juu kwanza hapa karibu na hapa kuseni hapa kubiro seni hapa muvile hapa karibu na nani na Grande Barrière tu ngambo za huku hivi chini hapa kuseni balikuwa nakuwa ba mingi sana, mais pale abiko wanaonekana. Balikuwa zoea kubutiki mwa pale kia kuzoza maziwa manini wa vinywaji, mena pale kubutiki abiko wanafika fika tena, na pale mu bureau seni habaonekani, atuika balivula mateni atuika kama bikwai na mule mtemka pale karibu na pale ku bureau ya quartier, ile bureau ya quartier Mabanga pale balikuwa nakuwa ba mingi pale, mais made maki tuseme hii semaine yote tu iliisha hapa kwa panaonekana tena hata umoya. Maki ni wale wa civil civil tu kama ba chef de quartier wenye kama vile wale watia kama ni wale wa zamani ba sielewi bien. Ndo wanaanza onekana onekana tu pale, mais lakini hautaona sasa mtu na tenue pale wala na bunduki pale hautaona. Njo vile maana ukiona wateni ni mwenye yako mkonvoi wanaenda wiki kama wanaenda wapi vya vile. Ndio mouvement ya leo haikukuwa kama kawaida kama gisi kila siku inakuwaka. Hata watu wa mabisi wanakuambia leo palikuwa njo crise, hakuna watu walikuwa wanatoka toka sana. Kuna utabisi inapanda watu wadogo, inashuka watu wadogo, wanki watu watembee tembee ovyo kama ilikuwa inakuwa kawaida ya kila siku. Bao nilitembelea munga ile partie za Makaka Tindo, nikateremka Temka, nikateremka Rond-Point Sinyerse, Rond-Point Chikudu, Rond-Point BDGL, nikateremka mpaka ngambo ya huku karibu na Grande Barrière, na ndo kwenye niko tis mpaka sai.
Bon, mouvement mu barabara ni hiyo gari moya moya tu na hiyo magari ya wasoda yenye iko napita pita hiyo makonvoi zao. Me batu wote make mwingine iko kimya kwa hapa magharibi, mwingine iko kimya kabisa, na kule kote makaka tindo kunitoka ng'ambo za kule matemu kapote batu wako ndo bako wanasikia sikilizia tu, ni kubakilia kuma barabara wanasikilizia sikilizia tu, na wengine hawatoki hata kwa nyumba. Ni vile ndio hali yenye iko kwa siku ya leo.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Goma ambako wananchi wako tayari wanasubiria ukombozi kutoka kwa wazalendo na FARDC. Wamekuwa wakisubiria kwa hamu mwaka mzima na miezi kadhaa hivi wakiwa kwenye mateso magaidi wa M23. Baada ya hapo tuweze kuingia turudi jimboni Kivu ya Kusini ambako mapigano yanaendelea kuripotiwa huko milima Nyanja Juu kati ya wazalendo na FARDC huku akitongana na muungano wa M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara. Mapigano yasiyokuwa ya kawaida yameripotiwa kwa mara nyingine tena huko milima ya Nyanja ya Juu, maeneo ya Alenge, Kalingi, ambako kumesikika milio ya risasi ikiwa inaelekea katikati ya Minembwe Centre kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaosukumwa kwa nyuma na wazalendo huku wakitwangana na muungano wa Twirwaneho, Red Tabara, M23. Kuanzia majira ya saa 11:30 asubuhi ya hiyo tarehe 8 za mwezi wa 3 2026. Siku hiyo ilikuwa ni siku isiyokuwa ya kawaida kwa kina mama wanaopatikana kwenye milima ya Nyanja ya Juu, maana hawakuweza kusherehekea siku yao vizuri kutokana na milio ya risasi iliyosikika katika maeneo hayo. Magaidi wa M23 wamekuwa wakijaribu mara kwa mara kuwachokonoa vikosi vya serikali na wazalendo, lakini wanachokutana nacho kinakuwa ni kitu tofauti na jinsi wanavyokuwa wakitegemea. Hadi sasa mapigano bado yanaripotiwa kila kukicha kati ya FARDC wazalendo dhidi ya magaidi wa M23 Twirwaneho wanaosaidiwa na RDF kutoka nchini Rwanda. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mikakati bado vinazidi kupiga hesabu za kuumiza kichwa ni namna gani watatumia ili waweze kudhibiti, wawe na udhibiti kamilifu wa Minembwe. Utafahamu tu kwamba Minembwe ni sehemu hatarishi zaidi na inasemekana kuna silaha nyingi kutoka kwa magaidi wa M23 ambazo wamezizika kwa miaka mingi. Mpaka sasa vikosi vya Tshilombo vinaendelea kutumia mikakati huku wakishirikiana na wazalendo kuendelea kuwapunguza moja moja kwa magaidi wa M23. Matumaini yanazidi kuonekana kwa upande wa vikosi vya serikali. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuonekana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Baraka1 TV iliweza kuoji zaidi ya watu. Asilimia kubwa ya Wakongomani hawako tayari kubaki na katiba iliyotumikwa kwa ajili ya Hippolyte Kanambe. Badala yake wengi wanaitaka serikali iweze kubadili mara moja katiba hiyo kwa ajili ya manufaa ya wananchi.
Jambo jambo, ndugu Rajabu. Kwema huko? Siku mingi wa masiku ni je muya na kaza. Ewa, nitakomante kidogo juu ya emission ya 15 heures. Unajua Bwana Rajabu, mulangaje njo mwe tuko naona, njo tuko na pata mo mutu wa rebelle wa M23 mulangaje tu langage ukiana ni M23. Et aussi anasema badirigeants ba mingi mu inchi ni 80% habasome, mais upeti iko bleu sana, vraiment iko bleu bleu bleu, kichwa kiko vide. Misi sione seta Tshisekedi anaingia ku pouvoir. Tshisekedi alipata pouvoir sous pression, Vita Dieu aidant akajiokoa kwenye tuko sai. Hangi ilikuwa Tshisekedi nyo likamataka hii pouvoir kabe kwa natukola mabinyo Banyarwanda. Mais Mungu aliua jua nini alipatiaka Felix pouvoir na inamumérite pendant 18 ans. Nini balifanya? Nini Kazemberere alifanya 18 alifanya ku pouvoir? Kazemberere alifanya œuvre tu moya mu 18. Kazemberere alifanya œuvre tu moya mu 18, ni moya kupatia Tshisekedi pouvoir, njo vile alifanyaka ile tu kucéder pouvoir kwa Tshisekedi. Mais mu 18 alileta Banyarwanda, alileta ba amani leo kimya de shibote tulisouffrir mukimya de amani leo mubanani banani, ilikuwa mateso. Kizuri alifanya tu mu 18 alifanya ku pouvoir, alipatia Felix pouvoir, alionaka mu Felix njo muko amani, njo muko njo espoir ya Bakongomani. Mungu akamupita amu akasema apatie, akapatia Felix ile pouvoir. Njo tu kizuri Kanambe alitufanyizia akapanda 18 kupatia Felix pouvoir, na Felix anaimérite. Bravo ku Felix, juu tuliyua bya mingi vyenye hatukuwa na yua. Pourquoi pas Felix asipige hata ma 30 yake pale? Unaona kama leo Felix angekuwa njo alifanyaka hii 18 ku pouvoir Kabila alifanyaka, kama leo nchi ya Kongo iko bien, kama hakuna mwenye haiko na sifia nchi ya Kongo, kama babiana bako bien, ba makazi iko, kama kila kitu iko bien mu 18 ilikuwa Felix ndio alikuwa na 18. Bahati Felix apaikie pale na amani, haiko banani ndio watampa matendo yake. Mungu aende kumubariki, atufanzie vizuri. Ange wanarajao ulize shibe tunaishi na M23 hapa Bukavu, Goma. Grand tunateseka. Tunateseka. Kuko unaweza kuuliza uchagule kama utaingia mu prison utaenda kuishi na M23. Umeona chaguo tu uende ishi mule mu prison uishi hapo. Tunasufria sana M23 sana, tunateseka na M23. M23 fait ile 6 RCD ilifanyaka. Bantu wanaweza tembea buchi mu balabala. Hawezi vala tena manguo. Hii nane hii inatutesa hii. Hii nane 13 mois hii inatufaa hivi. Imagine vous tu fais 2 ans tunaweza kuwa Bukavu ama Goma.
Sababu ya tamaa ya pupa ya maisha, watu wengi wameshaharibu neema zao, wamepoteza vipaji vyao. Lakini umekuwa mvumilivu, umelinda sana neema yako, baraka zako. Nashukuru sana wasikilizaji wote wa Baraka1 TV, pia wote wanaochangia maneno. Unasikia leo nimekuja nimetulia. Rais kweli amefanya jitihada sana, ametuliza roho za watu. Ni kweli zile hali ya hurka, ya woga, ya mashaka ilitoka ndani ya watu, na zaidi sana nyie mnaoshikilia hizi media zetu, na nyie mjue kwamba mmesaidia sana kiwango kikubwa ndani ya hivi vita vya Kongo sana sana. Naweza kutaja ma media za TV. Kwa kweli nasema tu Mungu awabariki sana kwa hii hali ambayo ameifanyia nchi yetu, na wale wote ambao wanaendelea kushutumu rais, muachane nao wale, muachane nao tu, hawaelewi kwenye mambo ilianzia na kwenye inaendelea. Kama wanaona kwamba Tshisekedi hawafai, basi waende kwa Paul Kagame, watafurahi kule kwa Paul Kagame. Sie tutabakia na wetu Felix Tshisekedi. Sasa Tangu zamani, pamoja na kwamba nilikuwa na woga, nilikuwa na mashaka, nilikuwa naongea mambo mengi, jambo langu, mambo yangu, maneno yangu yote yenyewe siwezi badilisha. E bwana, tusahau mambo ya maelection, haitufaidie kitu. Watu kila mwaka tunakataka mamilioni ya pesa inaenda ya bure, eh? Kwa hiyo vile vya maelection hatuvitaki. Hata Tshisekedi anaweza chagua mkongomani mwingine anamuweka pale, ni sawa tu. Kenye tunahitaji ni ile integrite territoriale kwanza, heshima ya mipaka yetu, zile nchi zenye tunapakana nazo ziheshimu mipaka yetu. Pili, zile nchi zenye tunapakana nazo ulimwengu mzima, huo unaheshimu presida wetu. Tukishamtia presida wetu pale Kinshasa, wao wanamwacha kimya, wasio wanamuuziuzi. Wao fanya vote, fanya vote. Sisi hatuna haja ya vote. Vote ni mambo ya wazungu, sio mambo yetu sisi wa Afrika. Afrika tulikuwa na wafalme. Mfalme akiingia anaingia ni maishani mwake mwote, anatumikia taifa lake mpaka jinsi atazikwa na taifa lake iko kwenye kiti cha enzi, anateua mtu mwingine anabakia pale, au wazee wanakutanana wanakaa chini kimya. Haikukuwa mambo ya watoto ile ya kuchagua nani ataendesha ufalme wetu, hapana. Kwa hiyo waache Tshisekedi pale kimya, kama atafia pale, sisi ni amani yetu. Mimi ni mtu wa Kivu, sio mtu wa eti wa Mbandaka, sio mtu wa nini wa Kasai wa Kongo Centrale au wa Kongo Orientale. Mimi niko mtu wa Kivu, na huku kwetu mbona njoo kuko vita, lakini tunapenda Tshisekedi abakie pale milele amina, na hakuna mwenye anaweza aishi milele amina, lakini akae pale kwa ule muda ambao atajisikia kwamba amechoka kutumikia taifa, basi ule utaratibu ambao utawekwa kuteua mwingine mwenye ataendeleza unakuwa. Lakini huyu bwana kwa kwenye alitoa nchi na kufikia hivi viwango ni mtu mkubwa sana huyu mtu ni mtu mkubwa sana. Sawa, ni mengi tu ambayo tumeyasikia kwenye mamedia mengi ya Kiingereza, ya Kifaransa, siri nyingi nyingi ambazo zilifanywa kuwinda huyu Tshisekedi akufe kwa ajili ya nchi, huyu bwana Tshisekedi. Lakini nakumbuka moja tu ambalo walijaribu, walizimisha nani mwangaza wa airport ule nani pilote akajikuta wanakuwa upande wa nini wa Congo Brazzaville. Lakini ujasiri wa Tshisekedi ambao waliufanya, alimwambia pilote, hapana, turudie Kinshasa. Na kubali niende fia Kinshasa, sitaki kufia nje ya nchi yangu, nirudishe niende fia Kongo, niende fia Kongo Kinshasa. Mimi sitaki Kongo Democratique, ile ni Kongo Kinshasa, sio Kongo Democratique. Ile neno Democratique ni la wazungu, kule kwetu ni Kongo. Sasa yeye Tshisekedi akasema hapana, unirudishe Kongo niende fia mwenchi yangu. Na alivyorudi tu wakadema kwa amani. Unaona ulikuwa ni ujasiri gani ule? Si ni kujitolea tu afie juu ya watu. Kwa hiyo ule bwana ni mjasiri, ni mwanaume. Wowote wenyewe wanaleta mawazo ya nini ya mavote ni wavurugaji, wanaapuye Paul Kagame.
Naam, nazidi kufuata matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira Afrika Mashariki, na unafuata matangazo yetu kutoka Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Delone Butoto, Biondo Kilambamao, mzee wa state ya Maine, Dafeza Dalitesha da Asha da Arwin Kisi Kandeke, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Rabakia Afrika Kusini, Mohamed Papir Rajab kutoka maeneo ya Afrika ya Kusini, Elisha Kioko Nairobi, Emmanuel Mangombe, Asokolo Aiba, Sani Ramadhani wakiwa wanasikiliza vizuri sana Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo turudi huko mkoani huko Katanga ambako uasi uliojaribu kuibuka wazimishwa mara moja huko Mitwaba kwenye mbuga ya wanyama ya Lupemba. Christian Kazembe ambaye ni gavana wa jimboni Kivu ya jimboni huko Katanga ameweza kutembelea maeneo ambako ulifanyika uhalifu wa magaidi hao wa kikosi kipya cha uharibifu ambacho kilijaribu kuchukua eneo na hivyo kuweza kudhibitiwa vizuri na vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kikundi cha uhaini cha uhalifu ambacho kilijaribu kuleta vurugu huko maeneo ya Haut-Katanga ikiwa ndani ya tarafa ya Mitwaba na hivyo kufanya majaribio ya kuwaua baadhi ya watumishi kwenye mbuga ya wanyama ya Lupemba inayopatikana tarafani Mitwaba. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kuweka kila kitu kwa ajili ya ulinzi wa Grand Katanga na maeneo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maneno ya Kazembe Christian ambaye ni gavana wa jimboni ya Haut-Katanga aliweza kutembelea katika hayo maeneo huku vikosi vya FARDC vikimwagwa kama mchele kila eneo kwa ajili ya kuweza kudhibiti maeneo hayo. Kutokana na ripoti ya hayo maeneo yanasema wahalifu wao walifanikiwa kuwaua baadhi ya wafanyakazi kwenye mbuga hiyo ya wanyama na pia kujaribu kuiba baadhi ya vitu, lakini hasara sio kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali imeahidi kuwafata mpaka kwenye kichimbizo chao na hivyo kuahidi kuwaweka wote nguvuni. Mengine zaidi, ripoti hii kutoka maeneo ya Haut-Katanga.
C'est un gouverneur de province serein et déterminé à restaurer l'autorité de l'État sur toute l'étendue de sa province qui a foulé le quartier général du parc national de Upemba, situé à près de 400 km de Lubumbashi et au cœur du territoire de Mitwaba. Ce parc a récemment fait l'objet d'une attaque meurtrière perpétrée par un groupe d'assaillants porteurs d'armes à feu et blanches. L'autorité provinciale et les membres du comité provincial de sécurité ont eu les explications de Madame Tina, directrice générale du parc, sur les tableaux sombres des événements et ils se sont imprégnés de l'ampleur des dégâts causés par les assaillants ainsi que leur mode opératoire. Ces derniers ont causé d'importants dégâts matériels. Sur cette liste, il faut retenir malheureusement la mort de certains agents congolais dans ce parc national. Face à cette situation, le gouverneur intérimaire de la province du Haut-Katanga, sous l'impulsion du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a déployé des forces de l'ordre et de sécurité afin de renforcer la sécurité et la quiétude, pourquoi pas le calme, dans ces sites de Lusinga. Actuellement, la situation est totalement sous contrôle, contrairement aux fausses rumeurs propagées sur les réseaux sociaux et par certains médias. Devant une épave d'avions qualifiée d'avion de chasse qui aurait été volé par les assaillants, le gouverneur intérimaire Martin Kazembe Shula a réaffirmé sa détermination de sécuriser sa province et a promis de poursuivre les assaillants jusqu'à leur neutralisation.
Nous sommes au niveau de la base du parc Upemba. Donc la situation est sous contrôle. Nous voulons rassurer la population que nos forces de l'ordre sont là et sont en train de faire du travail comme il se doit. Et nous pourchassons tous ces assaillants-là jusqu'à leur dernier retranchement. Donc il n'y a pas de négociation, nous sommes très déterminés parce que ce sont les instructions que la haute hiérarchie nous a données. Il faut rétablir la paix. Nos forces de l'ordre sont là, tous les responsables sont là et ils sont déployés partout. Donc la situation est maîtrisée. Donc nous voulons rassurer tout le monde et surtout à la population de Mitwaba. Elle doit collaborer avec nos militaires parce que le travail que nous sommes en train de faire, c'est pour leur intérêt. C'est la patrie ou la mort, donc là on ne peut pas négocier avec un assaillant.
Rien n'échappe à l'autorité provinciale, a rassuré Martin Kazembe Shula, qui a invité la population de Mitwaba et du Haut-Katanga en général au calme, car les forces de l'ordre assurent la sécurité totale dans ces territoires. Pour preuve, le trafic sur la nationale numéro 4 n'est pas interrompu.
Upande mwingine, jimboni Kivu ya Kaskazini, wazalendo wa Kabido baada ya malumbano ya wao kwa wao na pia maneno yakiwa mengi kusema huenda amekuwa akishirikiana na magaidi wa M23. Hatimaye kikundi hicho kimeweza kuja kujiripoti kwenye serikali na hivyo kuweza kupokelewa na gavana wa jimbo la Kivu la Kaskazini ambaye ni Jenerali Evariste Somo Kakule. Kikosi hicho cha wazalendo kimeahidi kuungana na serikali na kufanya kazi kwa ajili ya kutetea taifa.
Nous déclarons aujourd'hui devant l'autorité suprême du pays, ici représentée par la délégation de l'autorité provinciale, son Excellence Général-Major Kakule Somo Evariste, revenir prouver à la face du monde que nous n'avons jamais fait allégeance aux envahisseurs ni à leurs supplétifs AFC M23 et que nous sommes restés défenseurs valables de nos valeurs patriotiques et cardinales selon la vision du grand Muzalendo, le chef de l'État et commandant suprême des FARDC et de la PNC, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République.
Ces combattants des FPP, AP, Bar, Kabidon ont répondu à l'appel de la patrie, ce qui réjouit le gouverneur du Nord Kivu qui promet leur prise en charge selon les directives du chef de l'État congolais, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Cette reddition met fin à certaines barrières illégales érigées par ces derniers et des tracasseries. Le gouverneur les a appelés à la discipline, au sacrifice suprême et au respect des droits humains et droits internationaux humanitaires.
Ni furaha sana kuona kama mnakuja kwa serikali ya Kongo, kwa gouvernement na volonté yenu nyie.
Vous vous êtes rendu par votre propre volonté au gouvernement congolais et la nation vous sera reconnaissante.
Tunawashukuru nyie, mnabaki côté ya gouvernement na mujua kama gouvernement inakuwaka na reconnaissance kwa watu yake wanamfanyia kazi.
Vous vous engagez alors à combattre les ennemis de la RDC, dont le M23 bar AFC bar RDF et l'ADF.
Mnabakia wa gouvernement kufanya nini? Kuendelea kupiganisha adui yote ya Kongo, kuanza na M23 AFC RDF, na napeleka ripoti yenu kwa viongozi ya juu ili wajue kitu gani wanawapangia.
Je vais ainsi faire rapport à ma hiérarchie pour la suite de votre processus de reddition. La brève cérémonie de leur reddition a eu lieu devant le commandant secteur Ops Front Nord, le coordonnateur des VDP et le commandant UPDF, sans oublier d'autres officiers des forces armées de la République démocratique du Congo.
Upande mwingine, kwenye vita inaendelea huko Mashariki ya Kati, Rais wa Marekani Donald Trump amesema mchaguliwa mpya, kiongozi mpya wa Iran hawezi kaa muda mrefu kwa sababu vikosi vya Marekani pamoja na mshirika wake mkubwa Israel vinaendelea kufanya harakati zote zinazowezekana ili kuweza kumaliza kabisa mgogoro ambao uko unazidi kuendelea huko maeneo ya Iran. Donald Trump amesema kutokana na mashambulizo ya hapa karibuni ya maeneo mbalimbali ambayo yanahusisha na maslahi ya Marekani kutoka kwa vikosi vya Iran, Trump amesema ni lazima kiongozi huyo mpya aweze kuondoshwa mara moja ili kujaribu kuleta ustawi. Mpaka sasa hivi majeshi ya Marekani ya anga na Israel wamekuwa wakirusha makombora maeneo mbalimbali kulenga kambi za kijeshi za Iran. Iran na wenyewe pia wiki hii baada ya kuweza kushambulia majirani zao, hatimaye waliweza kutoa radhi kwa majirani zao na kusema kwamba wanaomba msamaha kwa mashambulizi kwenye nchi mbalimbali za maeneo hayo na hawatoshambulia kamwe, lakini watafanya hivyo endapo shambulio lolote litatokea kwenye nchi hiyo kuingia ndani ya Iran. Hii ambayo kunasikiliza ni Amka na Baraka One TV. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu asubuhi hii ya leo. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga.